السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Alhaqu Subhanahu na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shaaban. Masiku machache yamebakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima kila mmoja kati yetu awe na maandalizi ya kuupokea na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukisema maandalizi, hatumaanishi vyakula ndani ya majumba, ingawa pia ni miongoni mwa maandalizi, kwa sababu mwanadamu anakula ili aishi, lakini haishi ili ale. Kila mmoja kati yetu afaa kujiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya masiku machache, wiki mbili, wiki tatu, itakuwa tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wapendwa, tumeingiliwa na masiku ambayo kwamba wengi wetu huyatukuza masiku hayo, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama hawajayatukuza masiku kama hayo ambayo kwamba kwetu sisi au kwa baadhi yetu sisi twayaona masiku hayo ni matukufu. Imetupita juzi siku ya wapendanao, ikaitwa ni Valentine Day. Kila mwenye mpenzi akawa yuampelekea maua mekundu au kumvalisha nguo nyekundu kwa alama ya kudhihirisha upendo wake kwa anayempenda. Lakini sisi Waislamu ni umma ambao kwamba twafaa kupendana kila siku. Hatuna siku moja tu katika mwaka mzima tuwe ndiyo twadhihirisha mapenzi yetu kwa wale tunaowapenda. Kuna siku ya mama ulimwenguni kaitwa ni Idul Umm. Siku ile watoto wakadhihirisha mapenzi yao kwa wazazi wao wa kike. Lakini Uislamu watuamrisha sisi na watufunza na kutulea sisi ya kwamba tuwe na kudhihirisha mapenzi yetu kwa wazazi wetu katika maisha yetu yote mazima. Lakini itasikitisha ya kuwa Muislamu ashapangiwa, ashaekewa misingi, umpendaye mdhihirishie mapenzi yako kila siku. Mtume akasema katika hadithi, anapompenda mmoja wenu ndugu yake, basi amwambie kuwa yuampenda. Na hakuna kitu kizuri katika maisha kama kumdhihirishia mtu penzi na lile penzi ukawa uko nalo ndani ya moyo. Usimtekee mtu lakini ndani ya moyo ukawa una chuki na yeye. Wala usimdhihirishie mtu sura ngumu, kumbe ndani ya moyo waumie na wafa kwa kumpenda. Kuwa mkweli na nafsi yako, umpendaye muoneshe wampenda, na usiyempenda muoneshe mimi sikupendi wewe, lakini kwa kipimo. Mtume akasema, ahbib habibaka hauna ma, mpende yule kipenzi wako, lakini mapenzi machache kidogo kiasi. Kwa nini? Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, kwa sababu kuna siku huyo anayekupenda au unayempenda aweza akageuka akawa ni adui yako. Siku akiudhihirisha ule uadui, ukashindwa wewe kudhihirisha uadui kwa sababu ulimpenda ukapitiliza. Wabghidh baghidhaka hauna ma, na ule ambaye kwamba wamchukia pia naye chukie kiasi, usimchukie sana, eka nafasi angalau ya kuulizana kitu, kwa sababu asa an yakuna habibaka yawman ma, kuna siku mbeleni hali zaweza kubadilika, baada ya alikuwa ni adui akageuka akawa ni rafiki. Tumetangulia kusoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akisema, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni mimi naye Mwenyezi Mungu atawapenda nyinyi. Ikiwa una mapenzi ya kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kuwa na kumfuata Mtumi alayhi salatu wassalam kisawasawa. Ukilifanya hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawapendeni nyinyi. Leo umma wa Kiislamu au wengi kati yetu Waislamu twasema twampenda Mtume. Ukimwona mahali Mtume amechorwa kibonzo, Mola amtakase kama alivyomtakasa, Mola amemtukuza namna alivyomtukuza. Zilipokuja syllabus za shule, Mtume alayhi salatu wasalam amechorwa ni kibonzo. Kila mmoja kati yetu alipiga fujo kuonesha ya kwamba thamani ya mtume wetu hafikii kuchorwa, heshima ya mtume wetu hafikii kuonekana kwamba ana sura fulani maalum. Heshima ya mtume wetu haimpi mtu kumchora yeye. Ikabidi waliomchora waombe msamaha kwa sababu labda wao hawakuelewa nafasi na cheo cha mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu hukaa na akayadhihirisha mapenzi yake kwa namna ajuavyo yeye kwa mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, leo tutaka tuzungumze machache yanayofungamana kwa kichwa kikisema ni zipi alama za mtu anayempenda mtume alayhi salatu wassalam. Je, ni yule ambaye kwamba akimwona amechora mahali atapiga fujo? Je, ni yule ambaye kwamba akimsikia mtume haswaliwi akawatukana wasiomswalia?
Je, ni yupi ambaye kwamba kwa alama hizo ataonekana huyu amempenda kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tukiyazungumza mapenzi, ndugu zangu, fikra zetu na mawazo yetu huenda haraka upesi ya kwamba ni mafungamano kati ya jinsia mbili, kati ya mwanamke na mwanamume, ndo kati kuna mapenzi. Lakini wenye kusema watuambia ya kwamba alhubbu la yaktasiru ala alinsani fahasib, mapenzi ndugu zangu hayaishii tu kwa binadamu kati yetu sisi kwa sisi peke yake, bal innahu shu'urun, bali hiyo mapenzi ni hisia, utambuzi ambao kwamba shamilun, umekusanya, kad yakunu tijaha alhayawanat, yaweza mapenzi yakenda mpaka kwa wanyama, ikawa mtu ana mbwa wake na yuwampenda, akawa mtu ana ng'ombe wake yuwampenda, akawa mtu ana kuku wake yuwapenda. Mapenzi hayaishii tu kwa binadamu, na aweza mtu akampenda mnyama wake hata kuliko namna anavyopendana baadhi ya binadamu. Awil amakin, mara nyingine yawezekana mtu akapenda sehemu, akawa yeye aipenda ugatuzi, apenda Mombasa, aipenda Kenya yake, au apenda Makka na Madina. Awezekana ikawa mahaba yake yamefungamana na mnyama, na awezekana pia mahaba yake yakafungamana na sehemu. Walmu'taqadati diniya, na mara nyingine pia mtu awezekana akapenda hizi itikadi za kidini, akawa yeye itikadi yake kwa hivi ya kwamba hafai kusoma bismillahi kabla katika suratul Fatiha hafai kusoma bismillahi kuidhihirisha, akawa alipenda lile katika itikadi yake kuitakidi hilo. Yawezekana ikawa ni mapenzi pia hayo, wa ghairiha, na mengi ni mengineo. Lakini haya mapenzi pia pamoja na kwamba hayakufungamana na binadamu peke yake, aweza mtu akaipenda nyumba, aweza mtu akapenda gari, aweza mtu akapenda mnyama, aweza mtu akapenda sehemu, lakini haya mapenzi yana aina mbalimbali. Kila pendo lina jina lake. Kumpenda kwangu mzazi wangu hakutofanana kumpenda kwangu mke wangu. Kumpenda kwangu mke wangu hakutofanana na kumpenda kwangu mwanangu. Kumpenda kwangu mwanafunzi wangu hakutokuwa sawa na kumpenda kwangu bosi wangu. Kumpenda kwangu mfanyikazi mwenzangu hakutokuwa sawa na kumpenda kwangu naishi naye ndani ya nyumba. Haya mapenzi yako tofauti tofauti. Asema sampuli ya kwanza katika sampuli za mapenzi kuna alhubbu, kuna mapenzi romantic love. Mapenzi haya ndugu zangu, tuambiwa adatan, kimazoea mapenzi hayo, ma yartabitu biljasadi au arraghbati aljinsiya. Haya ni mapenzi ambayo kwamba hufungamana kwa hamu ya mke kumtamani mume au mume kumtamani mke, romantic love. Kuna alhubbu alatifi, mapenzi ya kiupole, mapenzi ya kiimani, mapenzi ya kisikitiko. Yumathilu almashair, pia nao mapenzi hayo yafanana ama yachukua hisia allati yahmiluha almar, ambayo hisia hiyo atakuwa nayo mtu tijaha asdiqaihi wa zumalaihi, ima kwa rafiki zake au kwa wendani wake katika kazi au popote. Pia yale ni mapenzi, nampenda ni mfanyikazi mwenzangu, nampenda ni sahibi yangu, pia nayo hayo ni mapenzi, lakini hayafanani na mapenzi ya mke na mume. Ile romantic love haifanani. Kuna hubu dhat, mtu kujipenda mwenyewe, kwa sababu ili wewe upendwe mpaka mwenyewe pia ujipende. Usiishi katika maisha ya kwamba kila siku wapenda watu. Je, wewe mwenyewe wajipenda? Wajionea huruma? Wajisikitikia wewe? Wajijua nafasi yako ukakaa kwenye mahali ulipowekeka? Yuaddu, asema haya mapenzi haya huhesabiwa min anwa'i idhari linsani, ni katika sampuli za kudhihirisha mwanadamu almawadda walihtiram, akadhihirisha mapenzi na heshima lidhatihi, kwa yeye mwenyewe, akajiheshimu, akajitukuza, akajienzi yeye mwenyewe, kwa sababu utawekwa siku zote vile unavyojiweka, vile unavyojichukulia ndivyo utakavyochukuliwa na watu. Ukijiweka wewe ni mtukufu, watu watakuona ni mtukufu, na ukijiweka wewe ni kitu bogus, utachukuliwa bogus kila siku. Hata kwenye kazi, sio kazi zote wazikubali.
Kazi ya 200 sawa, kazi ya shilingi 50 sawa. Mwisho watu watakataa kazi za thamani uje uifanye wewe kwa duni thamani. Kazi itakuwa ni ya bei kubwa, lakini kwa kuwa ushazoeleka wewe ni mtu wa shilingi 50, shilingi 60, ndio pale wajapewa kazi kubwa, lakini kwa duni thamani. Sasa jaribu wewe mwenyewe kwanza uwe wajipenda. Wewe mwenyewe kwanza jiheshimu, wewe mwenyewe kwanza jitukuze, ndio watu watakuheshimu, ndio watu watakutukuza. Kwa hiyo penzi la mke na mume, romantic love, halifanani na penzi la mtu kumpenda ndugu yake, pia halitofanana na mtu kujipenda yeye mwenyewe nafsi yake. Fahubbul akharina, asema kupendwa na wengine mtu, yambau min hubbil insani lidhatihi, huzalikana kwa kule mtu kujipenda yeye mwenyewe. Ukitaka watu wakupende, ni wewe mwenyewe wajipenda kwanza, ndio utapendwa vizuri. Lakini ukijiweka mwenyewe wewe ni kitu easy going, ama ni mtu huna thamani, wajiweka ni mtu bure bure, na watu pia watakubeba vile ambavyo kwamba wewe mwenyewe umejiweka katika maisha yako. Kisha kuna hubbul ithar, kuna mapenzi ya kumfanya mtu kumtanguliza mwingine zaidi katika kitu ambacho kwamba ye mwenyewe pia yuakitaka. Yaitwa hubbul ithar, yu'tabaru min ashkali alhubb. Tuambiwa penzi hili pia nalo lazingatiwa ni katika sampuli za mapenzi ghairi almashruti, ambalo kwamba halikusharutishwa. Alladhi ni penzi ambalo kwamba yatanazalu fihi alinsan, mwanadamu huja akajishusha yeye mwenyewe, amma yuhibbu, kwa kile akipendacho yeye, min ajli saadati alakharina, kwa ajili ya kuwafurahisha wengine. Ni mapenzi ambayo kwamba yatamfanya mtu yeye mwenyewe ajishushe kwa kile akipendacho. Napenda mimi kusafiri, lakini hata nisisafiri ili hichi nilicho nacho nimfurahishe mwingine. Yaani yeye mwenyewe atajinyima akitakacho kwa ajili ya kumfurahisha mwingine. Tuambiwa hii ni hubbul ithar. Umependa lakini wataka umpendaye asonge mbele, wewe ubaki pale pale. Wamtaka yule umpendaye awe atapata, wewe utakosa. Na utalikuta penzi hili kwa asilimia 98 au 95 liko kwa wazazi wetu peke yake. Manake hakuna mtu katika maisha, ndugu yangu Muislamu, ambaye kwamba yuwakutamania upate zaidi kuliko mzazi wako. Mzazi wako ndiye ambaye kwamba yuwakutamania wewe upate swiha mzuri zaidi kuliko swiha yake. Mzazi wako ndiye anayekutamania wewe uwe na kipato kizuri zaidi kuliko kipato chake. Mzazi wako ndiye anayekutamania wewe uwe na kizazi kizuri zaidi kuliko chake alichokuwa nacho. Kila kizuri ambacho kwamba mzazi wako alikipata, yuwatamani wewe upate kizuri zaidi kuliko kilichokipata yeye. Hii hubbul ithar sana iko katika wazazi au ndugu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaua kuweza kufikia mahali akakutanguliza wewe ndugu yake kuliko nafsi yake. Lakini ndugu zetu wa sasa, aweza akawaua ndugu zake kwa ajili ya shamba, aweza akawaua ndugu zake kwa ajili ya thamani, kitu cha kawaida cha kidunia. Aweza mtu akawadhuru ndugu zake na kuwatia wazimu labda na kuwatoa kafara kwa sababu ya vitu vya kidunia. Lakini penzi la kumtanguliza mwingine sana sana lipo kwa wazazi wetu. Kwa hiyo kwa sampuli hizi za mapenzi, ndugu zangu, pia kuna alama za kumjua mtu alokupenda au mtu alopenda. Utakujua huyu mtu amependa au hawa wapendana. Kwa ile picha tuliyoieleza ya kwamba si lazima iwe mapenzi yangu ni mimi na mtu mwanadamu mwenzangu. Inawezekana nimempenda mnyama wangu, nampenda, namhudumia vizuri, napenda kipando changu, napenda nyumba yangu. Sasa kwa sampuli hiyo, ili tujue huyu yuwapenda, alama zake, asema ashuuru bisaadati alghamira, ni mtu kufikia mahali akawa yuwapata kutambua furaha, furaha iliyomwenea, inda tawajudi maa almahbubi, anapokaa na ampendaye. Yani ukikaa na ule umpendaye ukajikuta una furaha kubwa sana iliyokuzunguka, hii ni alama ya kwamba ule ulikaa naye mpaka ukafurahia hivyo, wampenda yule mtu wewe. Au hata inda mujarradi ru'yatihi, au mara nyingine hufikia mahali ikawa unapomuona tu ule umpendaye tayari ukafurahia wewe, kule kumuona tu. Ndio ule Qais Laila asema aduru bidiyari diyara Laila, Kuzunguka mimi majumba nikapitia nyumba ya kina Leila, uqabbilu aljidara wa dhal jidar, naenda nikaubusu ukuta wa kina Leila, lakini lengo langu si ukuta, lengo langu ni Leila aliyokuwa ndani ya ule nyumba. Asema hata idha sallaitu lastu adri, mpaka nkiswali mara nyingine sijui mimi athalathatan sallaitu am thamania, naswali rakaa tatu au naswali nane, kwa kule kumfikiria Leila wake. Wa attakhidhu nahwaha alqiblata wa in kanat alqiblatu min waraiya, asema mara nyingine mimi hufanya kule liko kwenda Leila ndio kibla, hata kama kibla ni nyume. Leila ameenda zake tauni, basi kibla kitakuwa tauni siku hiyo. Leila ameenda zake upande huu, itakuwa kibla ni upande. Kwa kule kupenda kwake kukamfikisha hapo. Na mara nyingine nasema ukitaka kuachana na unayempenda muoe, yule umpendaye muoe, mtatana. Kwa sababu huyu Leila na Qais hawakuoana wala hakuwa pamoja, ilikuwa ni story tu. Qais ampenda Leila, lakini Leila mwenyewe hajui, na ndo akaishi na mapenzi mpaka leo yakawa yameandikwa vitabuni. Tuambiwa lau angelimuoa Leila angeona na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Ala kulli hal, hizi ni alama za mtu kupenda. Alama nyingine, atafkiru fil mahbubi bishaklin mustamir. Mara nyingine ule umpendao utakuwa wamfikiria sana kwa kuendelea, kila siku lazima umwaze mara mbili tatu hivi, lazima akupitie fikra zake. Hiyo ni alama moja katika alama za mtu kupenda. Na alama ya mwisho au ambayo kwamba tutakoma nayo, at-tadhiyatu min ajli al-mahbub. Mara nyingine mtu kujitolea ipasavyo kwa ajili ya ule ampendaye. Ukienda ukafanya kazi ngumu wewe za kutimba misingi, mgongo ukauma, ukapewa alifu, lakini usione uzito ile alifu yako ndio kumwambia mtu shika hii tumia wewe, wala usiukumbuke ule uzito wa kule kubeba mawe, kule kubeba zege, hata hauhisi kitu. Ile mshahara wa siku yako yote ukwenda kumwambia tumia. Atadhhiya, kule kujitolea kwa hali ya juu na ukampa mtu wala usifikirie, ni moja kati ya alama za mtu ya kwamba amempenda yule ambaye kwamba yujitolea kwa ajili yake. Sasa alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twafaa tumpende Mtume kwanza, ndugu zangu. Mtume akisema katika hadithi, adibu auladakum ala thalathi khisalin, watieni adabu, wafundisheni watoto wenu katika mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa la kumfunza mtoto, hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuwe na klasi haswa za kumfunza mtoto katika kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hubbi ali baitihi, wafundisheni watoto kuwapenda jamaa za Mtume alayhi salatu wassalam. Wa tilawati alquran, na muwafundishe watoto kusoma Qur'ani, waijue Qur'ani. Haya ni mafunzo ya dini na Uislamu watusukuma katika mafunzo kama hayo. Sasa alama za kumpenda Mtume, tajuaje kwamba huyu mtu ampenda Mtume? Kama vile ambavyo kwamba tutajua huyu mtu bwana hawezi kulala mpaka apate message ya yule mwanamke. Huyu mtu hawezi kulala mpaka gari yake iwe itakuwa iko ndani ya geti lake. Isipolala atapiga simu nyingi nyingi, gari iko wapi? Mbona umechelewa? Utajua huyu aipenda gari yake, huyu apenda kitu chake, huyu ampenda mkewe. Sasa alama za kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, asema kwamba alama ya kwanza kabisa kumjua kwamba huyu mtu ampenda Mtume, al-iktharu min dhikrihi, kwanza kabisa kule kufanya wingi kumtaja Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio utakuta wazee wetu zamani kila wakikaa ilikuwa mswalie Mtume, kila wakikaa mswalie Mtume, kila wakikaa mswalie Mtume. Zile ndimi zao zikawa kila mara za wahimiza wenzi wao katika kumswalia na kumtaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio tukaambiwa kwamba aman ahabba shay'an, yoyote mwenye kukipenda kitu, akthara min dhikrihi, hufanya wingi ukitaja kile kitu. Wewe jiangalie tu tangu asubuhi mpaka sasa kuna kitu gani ukitaja sana, basi hicho ndicho ambacho kwamba wakipenda wewe. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mloamini mswalieni Mtume na mumpishie salamu. Sasa wewe unayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri ishakuja ya kumswalia na kukithirisha. Al-Imam Al-Hafidh As-Sakhawi yasema uchache wa kumswalia Mtume kwa siku ni mara 100, ile idadi chache zaidi, lakini idadi ya juu angalau upate kumswalia Mtume kwa siku mara 1000.
Igawanye 1000 katika swala tano, angalau upate kila swala idadi, ikifika ishai umetimiza zile idadi za 1000 za kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio tuambiwa mwenye kumswalia Mtume mara 1000 ataona sehemu yake ya peponi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Mpaka Mtume akasema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili, mtu mchoyo ni yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake kisha asiniswalie. Ikiwa wewe wampenda Mtume alayhi salatu wassalam, kwani akitajwa wewe humswalii Mtume kisha wasema wampenda Mtume, mbona humswalii Mtume alayhi salatu wassalam? Wakana sahaba, tuambie walikuwa masahaba radhiyallahu anhum, Mola awaele radhi, baada wafati nabii, baada ya kufa Mtume, masahaba baada ya kufa Mtume, la yadhkurunahu, walikuwa hawamtaji Mtume illa khasha'u, isipokuwa huingiwa na khushu'i, huingiwa na unyenyekevu masahaba wakimtaja Mtume. Waqsha'arat juluduhum, na ile mili yao hukaa ikaingia vimbimbi. Kuna hali ukipata baridi utaona mwili ufanya kama pelepele hivi, mwili ukapata kusisimka kwa kutajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele zao. Wabakau shauqan ilayhi, masahaba walikuwa wakilia kwa kumtamani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuondokewa. Bali katika riwaya tuambiwa watu walikuwa wakisikia harufu ya maini yaliyoteketea kutoka Saidina Abubakar tangu Mtume alipokufa. Walikuwa wakimkaribia Abubakar wasikia harufu ya maini yanayoteketea. Yaani Saidina Abubakar alikuwa akiteketea maini baada ya kufa Mtume alayhi salatu wassalam. Na namna alivyojitolea Saidina Abubakar katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni madrasa tosha ya kujifunza namna ya kumpenda Mtume. Tuambiwa kana Abu Bakar madrasatan fil mahabba, Abu Bakar alikuwa ni chuo cha kujifundishia mapenzi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Alama nyingine ndugu zangu, ittiba'uhu wattiba'u sunnatihi, kumfuata Mtume, kuzifuata sunna zake ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yathibitisha wewe wampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufuata mienendo yake, kufuata misingi yake aliyotuwekea, hichi usifanye, hiki fanya. Ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, yale aliyowaleteni Mtume muyafuate na aliyowakatazeni komekeni. Ukiishi hivyo waishi na alama ya kwamba wewe wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio yule mmoja akaupiga mfano katika mapenzi akasema, ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, hivi wamuasi Mwenyezi Mungu wewe alafu wadhihirisha mapenzi kusema wampenda? Haiwezekani. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli wewe ungelimtii Mola. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, siku zote mwenye kupenda humsikiliza ampendaye. Sasa miongoni mwa alama za kumpenda Mtume kufuata sunna zake, kumfuata yeye na kumsikiliza na kumtii. Bali tuambiwe yadkhulu fi dhikrihi, yaingia pia katika kumtaja Mtume. Miongoni mwa alama za kumpenda ni kumtaja, na yaingia kwenye kumtaja tiidadu fadhailihi, kukaa na kuzungumza mabora ya Mtume. Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa kadha. Kule kukaa na kumzungumza Mtume alivyokuwa ni miongoni mwa kudhihirisha mahaba yako kwake, kwa sababu huwezi ukakaa ukazungumza mazuri ya mtu ambaye kwamba humpendi. Siku zote asiyekupenda ataona upande wako wa aibu kuliko upande wako makamilifu. Fanya utakachokifanya, lakini kwa kuwa hakupendi ataona ile kasoro yako, hataona ukamilifu wako. Lakini akupendaye wewe hataona kasoro, ataona ile makamilifu peke yake. Ndio tukaambiwa siku zote mwenye kupenda hakosi sababu ya kupendea, na siku zote mwenye kutukia hakosi ila ya kutia. Anayependa ana sababu yake iliyompelekea kwenye kupenda, na anayetukia ana ila ameshaitia pale, ndio maana hataki tena kupenda. Miongoni mwa alama za kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwapenda wale ambao kwamba wanapendwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tuliwahi kutaja siku moja zamani katika hutuba zetu kwamba marafiki ni aina tatu na maadui ni aina tatu. Miongoni mwa marafiki mmoja ni kwamba rafiki yako, rafiki ya rafiki yako pia ni rafiki yako, na adui wa adui yako pia ni rafiki yako. Sasa haiwezekani mimi na wewe tu marafiki, kisha iwe wewe una urafiki na adui yangu, wewe si rafiki yangu, nyote wawili ni maadui zangu. Ndio wenye kusema wakasema, unapomwona rafiki yako yuko pamoja na adui yako, Jua kwamba hao wote wawili ni maadui zako. Mmoja amejidhihirisha uadui wake, mwingine ameuficha uadui wake. Sababu haiwezekani mimi na wewe ni masahiba kisha ukakae na adui yangu, mwazungumza nini? Mwapanga nini? Mna ajenda gani? Wewe si rafiki yangu, nyote wawili ni maadui zangu nyinyi. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kumpenda mtume ni kumpenda kila ambaye kwamba mtume yumpenda. Miongoni mwao ni kuwapenda wake zake mtume na kuwaheshimu, kupenda nyumba yake, kizazi chake kukipenda mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akisema ahibbullaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa yale anayokupeni kutokana na neema zake. Wa ahibbuni fi hubbillah, na munipende mimi katika kumpenda Mola subhanahu wa ta'ala. Wa ahibbu ahla baiti fi hubbi, na muwapende jamaa zangu katika kunipenda mimi. Mtume ataka haswa watu wake wapendwe, kizazi chake kisichukiwe, situkie kizazi cha mtume alayhi salatu wassalam. Wapende jamaa zake, kwa sababu ukiwapenda jamaa zake ndio umempenda mtume alayhi salatu wassalam. Qala Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Bakar asema katika maneno yake, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa ule ambaye kwamba nafsi yangu ipo katika milki yake, na hapo kwa Mwenyezi Mungu, la qarabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wallahi jamaa za karibu, familia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu ilayya, wanapendekeza zaidi kwangu mimi, an asila, ni waunge wao, min qarabati, hata kuliko familia yangu. Haya ni maneno ya Sayyidina Bakar radhiallahu ta'ala anhu wardah. Asema wallahi familia ya mtume yapendekeza zaidi kwangu mimi kuiunga familia hiyo hata kuliko kuiunga familia yangu. Kwa nini? Sababu ajua ya kwamba nikipenda jamaa za mtume ndiyo nimempenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani iwe mamangu wamchukia hiyo anipenda mimi, wewe ni mrongo, wewe hutupendi sote. Haiwezekani iwe wamchukia ndugu yangu alafu wanipenda mimi, hapana, wewe watuchukia sote. Wampenda vipi ndugu yangu mimi unichukie? Au wanipenda vipi mimi umchukie ndugu yangu? Haiwezekani. Watupenda tupende familia sote, na hutupendi usitupende sote, kwa sababu haiwezekani urafiki wangu mimi na wewe iwe utakupelekea wewe urafiki ule kumdhuru ndugu yangu au kuidhuru familia yangu. Ni ima uwe adui wa wazi, ni kujua nidhuru familia yangu wananidhuru na mimi, au uwe rafiki wa wazi unipende mimi na unipende na jamaa zangu. Kwa hiyo alama ya kumpenda mtume, ndugu zangu, ni kuwapenda wale ambao kwamba wanapendwa na mtume alayhi salatu wasalam. Miongoni mwao ni jamaa zake, miongoni mwao ni wake za mtume alayhi salatu wasalam. Wafaa kupendwa wake za mtume, wale ni mama zetu. Qur'ani ikituambia wa azwajuhu ummahatuhum, wake za mtume ni mama zetu sisi, hatufai kuwatukia wale. Qur'ani ikisema ya nisaa an-nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wake wengine bwana, nyinyi wake wa mtume. Ikiwa kuna mafirst lady, basi mafirst lady wetu ni hawa kina na Aisha na wengineo. Hawa ndio mafirst lady wetu wa kwanza, kabla ya kuja wengine ambao kwamba ni mafirst lady jina tu, akitoka uongozini first lady tena. Hawa wake za mtume wafaa kuheshimiwa. Usimsikie mtu amtukana mke wa mtume ukamwona ana dini. Hana dini, angekuwa na dini angemheshimu mke wa mtume. Waweza kumtukana mke wa babako wewe? Kuna yule mamako, kisha kuna mke wa babako. Si mamako lakini ameolewa na babako. Waweza kumtukana? Waweza kumkosea adabu? Ikiwa mke wa babako huwezi kumkosea adabu, mbona umkosea adabu mke wa mtume wako aliyekuongoza katika kumheshimu mke wa babako? Mababa zetu labda mtu ana wake wawili watatu, lakini wote wale utawaita mama. Mamako aliyekuzaa ni mamako, na aliyeolewa na babako huwa ni mamako. Ndicho kipimo, usiulize mengi. Anayemuoa babako ni mama, anayemuoa mamako huyo ni babako, hata kama kukuzaa ni baba yule. Na anayeolewa lazima uite mama, na babako lazima uite mama, hata kama si alokuzaa, lakini ndiyo mke wa baba yule. Kwa kipimo hicho tutafaa kuwaheshimu wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa kuwapenda ambao kwamba wanapendwa na Mtume ni kuwapenda masahaba zake. Masahaba zake wote, Mtume akisema ashabi kanujum, masahaba zangu mimi ni kama vile nyota. Ayu maqtadaitum ihtadaitum, sahaba yoyote mtakayemfuata mtaongoka.
Pamoja na kwamba ukisikia katika tafasiri kuna ikhtilafu, yule sahaba yule amefasiri hivi, sahaba huyu amfasiri hivi, Ibn Abbas anasema hivi, Ibn Mas'ud anasema hivi, lakini Mtume asema masahaba zangu ni kama nyota, ayyuhum muqtadaitum ihtadaitum, yoyote kati yao ambayo kwamba mutamfuata mutaongoka. Hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeka na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sharafu kubwa sana kuwekwa na Mtume. Kila mmoja kati yetu atamani angalau angemuona Mtume, lakini wale wamechaguliwa wakaishi na Mtume na wakapigana naye vita na wakaeneza Uislamu pamoja naye. Tuwaheshimuni watu wale. Mtume akisema la tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba zangu, lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa mfano wa jabali la Uhud lile akatoa ni dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, hatofikia kibaba alichokitoa sahaba radhiyallahu anhu warda. Toa wewe mulku Suleiman, toa ufalme wako wote, hutofikia kibaba, kiasi cha mkono tu hivi, hutofikia mud, kitu kidogo alichokitoa sahaba hutofikia. Yule amekaa na Mtumi, si kazi ndogo. Watu wameteswa, kina Bilal wameteseka sana, kina Khababu wameteswa, lakini wako na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume agawanya ngawira vitani, agawanya ngawira, akawapa wenye kuondoka nyingi, anaobaki na wao akawapa kidogo. Hawa waliopewa kidogo wakaanza kulalamika, Rasulullah, mbona sisi umetupa hivi? Mtume akawaambia, hawa wenda zao, nyinyi mwabaki na mimi. Wale walitamani pia kuregesha ili watoe kidogo wabaki na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maswahaba wa Mtume ni watu waheshimiwa sana, waheshimu masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Uislamu wa kwanza kwanza wale wamepitia mateso mingi sana na Mtume, lakini wakakaa strong na wakamuunga Mtume na wakamshika mkono, wakamsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Twafaa tuwapende watu hawa ndugu zangu, wapende masahaba. Na katika miongoni mwa kuwapenda masahaba, waite watoto wako majina ya masahaba. Si lazima kwa kuwa nyanyako akiitwa Kinyamkera basi ndo kwa kuwa yule nyanyangu akiitwa Kinyamkera lazima kutafute mjukuu wake aitwe jina lake. Jina basi ita majina mazuri. Masahaba wako laki na zaidi, ita majina yao. Masahabia wa kike wako tele, ita majina yao. Si lazima kwamba ita jina zuri, sema huyu ni mamangu, pamoja na kwamba jina sio lile lile, lakini huyu mamangu. Namuita jina la sahabia au jina la sahaba, lakini ni mamangu, sababu jina lake nimeliona kidogo lilikuwa la kienyeji huko zamani. Sasa mtu aitwa Mateso, unataka kumuita mjukuu Mateso, kwa kuwa tu mama nyanyake aitwa Mateso, ateseka. Mtu aenda kuitwa majina siku za misimu, kuonyesha mvua, huyu mwana mvua, sijui kwafanyika nini, huyu mwana mkali, anakuwa mkali, ile jina linaathiri, majina yanaathiri ndugu zangu. Ita mtu jina zuri, khairul asma'i ma humida wa ubid. Tumesema jina mazuri ni yale kina Abdullah, kina Abdurrahman, majina mazuri sana ile. Man wulida lahu mauludun, Mtume asema atakayepata mtoto fasamahu Muhammada, akamuita Muhammad, tabarrukan bismi, kwa kutabaruku na jina langu mimi, huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mwanawe ataingia peponi kwa kule kumuita mwanawe Muhammad, kwa ajili ya kumuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume asema wewe na mwanao nyote mtaingia peponi. Kwani msiite watoto wetu Muhammad? Shida yetu sisi tutawaita watoto Muhammad, kisha ile majina tutayapinda, yatakuwa kina Modi, kina Kimadi. Sasa anakuwa Kimadi hawi tena Muhammad, yuwa wa Modi hawi tena Muhammad, lakini libakishe pale pale Muhammad, utaona mtu ataongoka na atakuwa Muhammad wa kikweli. Tuwapendeni masahaba zake Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu miongoni mwa alama za kumpenda Mtume ni kuwapenda wale ambao kwamba wanapendwa na Mtume, na miongoni mwa wanaopendwa ni masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum. Jambo la mwisho ndugu zangu kumalizia, katika miongoni mwa alama za kumpenda Mtume ni kutamani kumuona Mtume japo usingizini. Mtume aonekana usingizini, hadithi imekuja, zimekuja hadithi tumbe mzima. Man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, aliyeniona usingizini ameniona kweli, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Lakini kufikia kumuona Mtume si kazi ndogo. Usione ni kwa kula, kwa kuvuta bangi na kula mgokaa utamuona Mtume, hapana.
Kumuona Mtume alayhi salatu wasalam, kwanza dumu katika ibada, angalau siku 40 mfululizo usikose takbiratul ihram. Uwe mwingi wa kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, na huku unania, ewe Mwenyezi Mungu, kwa ibada kama hizi naomba nimuone Mtume japo usingizini. Na wako watu kadhaa walimuona Mtume usingizini maisha yao mazima. Al-Imamu Abu Hanifa amemuona usingizini Mtume maisha yake yote. Lakini wasome walivyokuwa wao kina Abu Hanifa walikuwa vipi mpaka ikawa Mtume yuwatokeza katika usingizi mwao? Hawakuwa hivi mimi nawe ambavyo kwamba tupo. Ibada ndugu zangu, tuweni na ibada, tujifunge na ibada, ibada za sunna kwa sana na za faradhi zishikwe. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hajajikurubisha mja wangu kwangu kwa kitu ninachokipenda kama kujikurubisha na zile faradhi nilizomwekea. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithul Qudsi, hatoata mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna. Zina manufaa makubwa hizi ibada za sunna ndugu zangu, hasa za usiku. Anapojikurubisha mja wangu kwangu kwa ibada za sunna, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi Mwenyezi Mungu ndiyo sikio lake lisikialo, nitakuwa mimi ndo mkono wake anaonyosha, nitakuwa mimi ndo mguu wake anaotembea nao. Wala in sa'alani la u'tiyanna, lau ataniomba mja wangu nitampa. Wala in istaghathani la ughithanna, lau ataniomba kuokolewa nitamuokoa. Lakini kwa ibada za sunna, isiyo kufunga kwako Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani, huna ibada, huna funga za sunna katikati hapo. Kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna siku nyeupe, kuna Tasua na Ashura, saumu tele zipo za sunna katikati ya mwaka. Lakini wewe hutofunga mpaka ukiulizwa umefunga leo, wauliza kwani Ramadhani tayari? Maanake umezoea kufunga Ramadhani peke yake, huna zaidi ya hapo. Sunna huna za sala, kuna kablia, kuna baadia, jifunge nazo hizi, utapata daraja ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini miongoni mwa alama ni kukaa utamani, Mwenyezi Mungu, natamani kumuona Mtume japo usingizini. Mtume akasema katika hadithi, min ashaddi ummati li hubba, katika watu katika umati wangu ambao kwamba wana mapenzi makubwa sana na mimi. Nasun, asema kuna watu yakununa min ba'di, watakuja baada yangu mimi, kizazi chingine. Yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao, lau raani, lau ataniona mimi, biahlihi wa malihi, kwa jamaa zake na kwa mali yake. Lakini atatamani atoe thamani hasa ili amuone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Busiri, kumalizia ndugu zangu, tutasoma kila Alhamisi hapa Burda, amin tadhakkuri jiranin bidhi salami, ametunga kile Al-Imamu al-Busiri. Al-Imamu al-Busiri aliugua ugonjwa wa mbalanga kwa muda mrefu sana, matabibu akazunguka matabibu, ikawa hapoi. Basi akafikia mahali akaona wata aanze kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kuandika mashairi ya kumsifu Mtume alayhi salatu wassalam, akamsifu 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 akamsifu, akafikia mahali akaandika famablaghul ilmi annahu bashar, ilmu imefikia mahali ya kwamba huyu ni mwanadamu, mbele hajui aseme nini. Na ni shairi ni moja la fali pate ubaiti mwenzake, sema famablaghul ilmi annahu bashar, ilmu imefikia mahali tuambiwa kwamba mtume ni mwanadamu. Alipolala usingizini akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na huyo Muhammad ambaye kwamba wamsifu ndio mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaandika lile neno baada ya kuambiwa na Mtume usingizini, na akapoa mbalanga yake baada ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.